Bwana, tuko mbele zako, tumekusifu hakika Bwana, tumekuomba hakika Yesu, tunakuja mbele zako sasa tena tukikuabudu wewe Mungu unayestahili kuabudiwa, tukutukuza Mungu mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu ambao umetupa. Tunakuabudu Mungu, tunakuabudu Mfalme, tunaachia mioyo yetu mbele zako, tunafungua nafsi zetu wazi mbele zako ili tukutane na wewe. Haleluya. Haleluya. Yes. Oh, uabudiwe, uabudiwe Yesu. Oh, uabudiwe, uabudiwe Yesu. Oh, uabudiwe, uabudiwe Yesu. Oh, uabudiwe, uabudiwe Yesu. Oh, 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 uabudiwe Bwana wangu, uabudiwe Yesu. Oh, uabudiwe Bwana, uabudiwe Yesu. Oh, uabudiwe Bwana wangu, uabudiwe Yesu, Yesu. Oh, uabudiwe Yesu, tukuzwe Yesu. Ah, Bwana, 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 Bwana Yesu. Oh, uabudiwe, uabudiwe mwenye nguvu Yesu, uliyezungukwa na utukufu mwingi sana Bwana, uabudiwe Yesu. Umetawala pande zote Bwana wangu, uabudiwe Yesu.
Yes.
Ulinganishe na nini na kitu gani Bwana wangu, uabudiwe Yesu. Oh, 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 uabudiwe peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako uabudiwe wewe, kila kitu kikuabudu wewe tu. Oh, uabudiwe Bwana, uabudiwe yeah. Oh, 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 uabudiwe Yesu, uabudiwe mwenye nguvu zote yeah. Yesu uabudiwe, uabudiwe peke yako Bwana, Bwana wa mabwana, Yesu. Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Yesu, Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina
Lako lina nguvu Bwana,
jina lako
lina nguvu Bwana,
jina lako,
jina lako lina nguvu, jina lako lina
lina nguvu nyingi, jina lako,
jina lako lina nguvu Bwana,
Oh,
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana,
jina lako lina nguvu,
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu
Bwana,
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana.
How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name. Oh Lord, how wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful,
How wonderful is your name.
Oh,
How wonderful is your name. How wonderful is your name. Oh Lord. How wonderful is your name.
how wonderful is your name.
How wonderful is your name.
Oh,
How wonderful is your name. Oh
jina lako lina nguvu, jina lako
lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu
Bwana,
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana.
Hebu mwadhimishe Bwana sasa kwa maneno yako. Jina lako lina nguvu sana Bwana.
Iende wapi kama si kwako?
Jina lako linapasua miamba Bwana. Jina lako lina nguruma.
Bwana wa
Jina lako lina nguvu kama radi.
Umetamalaki.
Jina lako ni radi, ni kama radi ya umeme.
Wewe ulioketi juu palipoinuka mno.
Jina lako lina nguvu linapotoka linatetemesha miamba, linatetemesha bahari, linatetemesha milima, linatetemesha kila ngome.
Jina lako lina nguvu. Oh, yes.
Jina lako lina nguvu Bwana, linatetemesha kila kilicho kinyume na makusudi yako.
Ama nikufananishe na mlima. Mlima nao utashangaa.
Jina lako lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, lina nguvu, linatetemesha miamba, lina nguvu.
Nikufananishe na bahari. Nazo bahari zitashangaa.
Jina lako lina nguvu Bwana.
Hata nikufananishe na moto.
Mikono mshana. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu, halifananishwi na jingine.
Yes.
Jina lako lina nguvu Bwana, likitoka lina nguvu, likitajwa lina nguvu. Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu, jina lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana,
Jina lako lina nguvu.
kuliko majina yote Bwana, majina yote ya chini.
Jina lako lina
Ni yako Bwana, jina lako lina nguvu. Jina lako Yesu lina nguvu Bwana, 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 jina lako lina nguvu, likitajwa lina nguvu, lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana.
Tunakutukuza, tunakuazimisha asubuhi ya leo. Baba, naachilia neema yako na kibali chako kwenye ibada ya leo. Hakika jina lako lina nguvu, kwa jina lako yote yanawezekana. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina lako, kama ulivyosema, ombeni lolote kwa jina langu, ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtatendewa. E Bwana, asubuhi ya leo tunaomba kibali, tunaomba kibali, tunaomba kibali. E Bwana, utakabali ibada ya leo. Watoto wako tumekusifu, tumekuabudu, tumekuita e Bwana tangu tulivyoanza. Baba, tunaomba kibali, tunaomba kibali asubuhi ya leo kwenye ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ibada hii ikafanyike manukato mbele ya kiti chako cha enzi. E Bwana, hata sasa tupo tayari kula na kunywa mezani pako Mfalme. Umesema ni heri kusogea na kusikia. Katika jina la Yesu umesema apendaye mafundisho hupenda maarifa, na maisha yetu imetupasa tuwe na maarifa. Katika kutumikia wewe imetupasa tuwe na maarifa katika jina la Yesu. Hata kukusifu na kuabudu imetupasa tuwe na maarifa, na maarifa yanatoka kwako, maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Asubuhi ya leo, kwa kuwa watoto wako wamesogea mahali hapa, e Baba, achilia maarifa ndani yao, achilia maarifa ndani yetu katika jina la Yesu. Maarifa atakapotusaidia kwenye maisha yetu, kwa familia zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ibada inaiweka mikononi mwako. Ninatiisha kila fikra zikutii wewe, zitii sauti yako, maana neno lako ni sauti yako, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninakwenda kinyume. Oh, navunja vioo vya kichawi na zile kamera ambazo zinarekodi ibada ya leo ili tusipokee, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila darubini za kichawi, kila vioo walivyotega ili kusikiliza ibada hii, kwa damu ya Yesu, ili kuondoa uwepo, ili kutuondoa kwenye uwepo wa neno lako, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, nazingira uwepo wako, moto wako mahali hapa ukazunguke, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi unaweza kukaa, salimie jirani yako, mwambie karibu, karibu nyumbani mwa Bwana, uwe na amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo Mungu amenipa ujumbe wa kuzungumza na wewe, kuzungumza na kanisa. Haleluya. Mungu akubariki wewe ambaye umefika mahali hapa, maana neno la Mungu linasema, Yesu akasema, Roho wa Bwana Mungu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Mnyenyekevu ni nani? Mnyenyekevu ni yule ambaye ni wewe ambaye umetoka nyumbani umefika mahali hapa na unasikiliza neno la Mungu. Wewe ndiye mnyenyekevu. Kwa hiyo tarajia habari njema asubuhi ya leo. Amen. Basi kwa majina yangu ninaitwa Musa Yotham Mwikola. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Haleluya. Ninawapenda pia. Basi ujumbe wa leo tutajifunza, kichwa cha somo kama unaandika inasema nguvu iliyopo katika maneno yaliyoambatanishwa na imani. Nguvu iliyopo katika maneno yaliyoambatanishwa na imani, au matamshi yaliyotamkwa kwa imani, au mtu anayetamka kitu akiwa amejawa imani. Kile kitu anachokitamka kinakuwa kimeambatana na imani. Sasa habari ya imani, kuna imani katika Bwana, lakini kuna imani pia katika nguvu za giza. Sasa katika kutamka maneno yote yana nguvu, haijalishi umetumia imani ipi, hii ya Kristo, ya Mungu wetu aliye hai, au Yule mungu wa dunia hii ambaye ni Shetani. Manake zote ni imani. Na tunapozungumzia habari ya imani, zipo aina nyingi za imani. Kuna imani iliyo hai, lakini kuna imani iliyokufa. Zote ni imani. Unaweza ukasema ninayo imani, lakini imani yako imekufa ndani yako. Maana sema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kila mtu anayo imani, lakini wewe unayo imani iliyo hai au una imani iliyokufa? Maana inawezekana mwanzo ulivyookoka ulikuwa na imani, lakini sasa hivi imani ile imekufa. Inawezekana mwanzo ulikuwa unaomba Mungu anajibu, lakini sasa hivi unashangaa unaomba Mungu hajibu. Ni kwa sababu imani yako imekufa. Wakati nilikuwa nasoma habari za imani, nikawa nasoma wanafunzi wa Yesu kina Petro. Kuna siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake, kuna mtu mmoja alileta kijana wake ambaye alikuwa anateswa na mapepo, pepo la kifafa. Akasema, ni mara nyingi nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Lakini Yesu akasema, nitakuwa nanyi mpaka lini? Nitachukuliana nanyi mpaka lini, enyi watu wa imani haba, au watu msio na imani? Lakini akasema, mleteni kwangu. Akaliamuru pepo likaondoka. Petro huyo huyo aliyekuwa hana imani kabisa alishindwa kutoa pepo. Ukiendelea kufuatilia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, walivyokuwa wanaenda kwenye hekalu moja kuabudu, ilikuwa saa 9. Sasa walikutana na mtu mmoja aliyekuwa ni mlemavu. Yule mtu ni kiwete, yuko pale hekaluni, kazi yake ilikuwa ni kuombaomba. Sasa alivyowaona aliwatazama akitaraji kupata kitu kwao, lakini wakasema, sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Sasa utagundua kwamba hivi imani ikoje? Kumbe imani inatakiwa wewe wakati umeokoka, maana imani yako inatakiwa iwe inaendelea kukua kila siku. Unaona hawa watu mwanzo walishindwa kutoa pepo, lakini hapa alimwambia kiwete simama uende, na akasimama akatembea. Kwa hiyo unaona kwamba mwanzo wakati wanaanza imani yao ilikuwa ni ndogo, lakini imani yao ilikuja ikakua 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 ikakua, ikafika kipindi sasa mpaka wanaweza kufufua. Walifufua Dorcas, walifufua. Kwa hiyo kwa nini? Ni kwa sababu walikaa kama wanafunzi. Unajua kanisani tunapookoka tusikae kama washirika, tukae kama wanafunzi. Maana mwanafunzi ni mtu anayejifunza ili na yeye akafundishe mwingine, au anajifunza kitu kimsaidie kwenye maisha yake. Kwa hiyo imani zipo za aina nyingi. Kwa hiyo maneno yaliyetamkwa, yani matamshi au maneno, nguvu ya maneno iliyopo katika, nasema nguvu iliyopo katika maneno yaliyoambatanishwa na imani. Tukisoma Biblia tunaona hata dunia imeumbwa kwa neno. Tuanze kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kabisa. Tunaona, tuone Mungu ni namna gani aliumba dunia. Manake tunaona kwamba Mungu yeye alitamka, alikuwa anatamka iwe iwe. Ukisoma kwanza kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 3, Mwanzo 1 mstari wa 6, Mwanzo 1 mstari wa 19. Mwanzo 1:3 inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ukiendelea hapa sasa Mungu akaiona kwa nuru ni njema. Lakini ukiendelea hiyo hiyo Mwanzo 1 mstari wa 6, Mungu akasema na iwe anga, na iwe anga katikati ya maji, ikayatenge maji na maji. Lakini hapo hapo Mwanzo hiyo hiyo 1:9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Manake Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Na neno lake linakaa milele hata sasa tunasoma. Manake wakati alitamka ni miaka mingi sana imepita, ni miaka mingi zaidi ya elfu kadhaa nyuma huko, ni miaka mingi sana imepita, lakini neno lake alilosema bado lipo hai. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa tunatamka tu maneno bila kujua, je, haya maneno tunayoyatamka, inawezekana unajitamkia mabaya bila kujua kwamba hayo maneno unayojitamkia mabaya kwamba kwenye ulimwengu wa roho yanakuwa na yanatengeneza Kitu. Je, haya maneno yanaweza kukaa kwa muda gani kwenye ulimwengu wa roho? Hapa tunasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26. Tunaona hapa Yoshua wakati wametoka kule Misri, wamevuka bahari, na baadaye mtumishi wa Mungu Musa akawa hayupo, amekufa, kwa ile kazi akaachiwa mtumishi wa Mungu Yoshua. Sasa alikutana na mambo mengi hapo njiani, alikutana na mambo mengi. Mwisho wa siku akakutana, kabla hajatamka haya maneno, walikuwa pale Yeriko. Yoshua alikuwa ni mpambanaji, ilifika kipindi akasimamisha mpaka jua, lakini alipofika kwenye ukuta wa Yeriko ilikuwa ni ngumu sana kuuangusha ule ukuta, ikashindikana mpaka sasa ikabidi Mungu ampe njia nyingine, akaambia mtauzunguka siku saba, nasema mtauzunguka siku saba, na ile siku ya saba mtazunguka mara saba, na watu watapiga kelele na ukuta wa Yeriko ulidondoka. Hebu tusome Yoshua sura ya 6 mstari wa 26, anasema naye Yoshua akawaapisha. Sasa hapa baada ya huo ukuta wa Yeriko tayari umeanguka. Sasa jinsi alivyoona ni vigumu na jinsi kazi ile ilivyokuwa ngumu, sasa akawa anatoa maagizo kwamba mtu yote asitokee mtu yoyote tena atakaye ujenga ule ukuta. Sasa hapa anatamka neno, lakini likiwa limejaa imani, imeambatana na imani ile neno. Akasema hiyo Yoshua 6:26, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakaye inuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza. Ataweka ukuta wa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango, atasimamisha mlango. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi yote. Unaona hapa ile laana naachia Yoshua, anasema naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakaye inuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Maneno haya yakapita, wale waliokuwepo wamesikia wakayazingatia, lakini vizazi vikaendelea. Baada ya neno hili limetamkwa kulipita kama miaka kama 600. Manake wale waliokuwa wanasikia pengine wengine walikuwa ni wazee na wengine ni watoto wao. Wale wazee walikufa na vijana wale waliokuwepo walikufa wakaacha watoto, manake ni vitukuu. Mwaka wa 600 anakuja kuinuka mtu mwingine akajenga ukuta. Kumbuka hili neno lipo kwenye ulimwengu, miaka 600 imeshapita. Yoshua hayupo na wale waliosikia hawapo, na wale waliokuwa wadogo wameshazeeka wamekufa hawapo. Mwaka wa 600 manake ni mbali sana, manake ni vitukuu. Sasa mmoja anakuja kuinuka tena anajenga nini? Ule ukuta. Yale maneno yakatimia. Kisoma kwenye kitabu cha Wafalme, some kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Haya maneno yanakuja kutimia. Kumbuka Yoshua amesema ni miaka 600 sasa imepita. Sasa hili neno linakuja kutimia kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 34. Anasema katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko anasema katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko akatia msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa kwa kufiliwa na Hiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiliwa na mwana Wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Haleluya. Unaona ile neno linakuja kutimia miaka 600. Na huyu aliyejenga inawezekana labda katika historia alisikia, akafanya ubishi, akajua ni mababu walisema ni miaka mingi, kwa hiyo hatuwezi kukaa hivi hivi, ni lazima tena tujenge ukuta. Inawezekana alikuwa hajui kabisa au amesahau, lakini neno la mtumishi lilitimia. Haleluya. Neno la mtumishi lilitimia, kwamba katika matamshi ipo nguvu kubwa sana katika kile kitu unachokitamka. Sasa tumekuwa mara nyingi watu wanajitamkia maneno mabaya kila siku, watu wanajitamkia maneno mabaya. Ukisoma Biblia hata kitabu cha Wafalme wa Pili utaona kulishatokea Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza pale, ukisoma kuendelea utaona kuna njaa moja ilitokea, njaa kubwa, watu wakawa wanakula mavi ya njiwa. Unajua kweli inawezekana sisi tumepitia hizo njaa, lakini hatujala mavi ya njiwa. Nasema kibaba cha mavi ya njiwa kikawa kinauzwa. Sasa sijui walikuwa wanakula hawafi, sijui walishije. Wakala mavi ya njiwa, wakala, asema utaya wa punda uliuzwa kwa pesa nyingi sana. Utaya wa punda. Watu wakala hivyo vitu wanakula. Sasa ikafika siku moja wanawake wawili walikuwa na kila mmoja na mtoto. Sasa wakakubaliana, bwana hii njaa ni kali. Sasa naona hata hiyo hela ya mavi ya njiwa walikosa. Wakasema tule hawa watoto tulionao. Kwa wakakubaliana kwamba leo, mmoja alikuwa mjanja akasema sasa leo tutaanza wa kwako. Akasema sawa, wakamchemsha mtoto. Unajua isi, ukisoma Biblia bwana utakuta kwamba watu walipita kwenye kipindi kigumu sana. Yaani mwanamke kabisa kutoa mtoto wake yale. Na najua mwanamke yuko tayari kufa mtoto abaki, lakini hawa walisema hapana, tule hawa watoto. Kwa yule mmoja wakamchemsha wakala. Haya, ikafika sasa zamu ya yule mwenzake. Yule mwenzake akaenda kuficha, akaona hapana. Wakaanza ugomvi. Sasa mfalme wakati yuko juu anatembea, anasikia watu wanagombana, anauliza vipi? Anasema huyu mwanamke tulikubaliana jana, juzi sijui ni jana, anasema tule mtoto wangu, lakini siku inayofuata tena tunapopata njaa tule wa kwake, lakini wa kwangu tumemchemsha tumekula, ila wa kwake hataki kutoa. Mfalme, Biblia inasema mfalme akalalua mavazi, akavaa mavazi ya magunia, akaona hii kitu imekuwa kali, ni hatari. Lakini ilivyoendelea katika yale mazungumzo, katika ile hali ilivyokuwa ngumu, habari zikamfikia nani? Elisha. Elisha akatamka maneno kwa imani, yeye ni mtumishi wa Mungu, akasema kesho. Unajua hakuna mvua imenyesha, watu wanakula mpaka watoto wanakula mavi ya njiwa, lakini alitamka kitu kwa imani, akasema kesho majira kama haya kibaba cha unga mzuri kitauzwa si kwa shekeli ngapi pale. Ukisoma ile Wafalme utaona kuna mtu mmoja aliyekuwa ni askari, ni mlinzi katika geti la ufalme, akasema haiwezekani, kama Mungu angekuwa anaweza hayo, hii njaa ingetokea. Akasema wewe, akatamka tena neno lingine akasema wewe utaona lakini hutakula. Umeona watu wenye imani, anatamka neno akiwa ana uhakika. Basi ndo pale Mungu akatengeneza kitu. Kulikuwa kuna wakoma. Sasa wale wakoma naona waliingiliwa na roho, maana huyu nabii kashatamka. Sasa Mungu anatengeneza mlango, anatengeneza mlango wa ili lile neno la mtumishi wake lisianguke, liweze kutimia. Anasema Biblia ndio pale unaona anasema kulikuwa na wakoma wawili wakasemezana, tukibaki hapa, maana wenye ukoma alikuwa anatengwa mbali, wanakaa wenyewe, wenye ukoma wanakaa mbali na mji. Wakasema tukikaa hapa tutakufa na njaa, lakini tukienda watatuua. Sasa tufanyeje? Wakaongea, wale watu walikuwa na roho ya Mungu ndani, lakini Mungu alikuwa anataka kuwatumia kwa ajili ya ile neno la mtumishi wake Elisha aliyosema, maana amesema kesho majira kama haya unga mzuri utauzwa. Sasa haijulikani utapatikana wapi. Basi wale wakoma wakasemezana, akasema tukibaki tutakufa, tukienda tutakufa, lakini bora tuende tukafe, yani tuchukue hatua, hata tusipopona lakini tumechukua nini? Hatua. Yaani hapa inaonyesha kwamba mtu hata kama unapitia kwenye hali ngumu, inatakiwa uchukue hatua ya kuomba. Yaani wewe omba, haijalishi Mungu atakujibu au hatakujibu, lakini na lazima uchukue nini? Hatua, na uwe na imani kwamba Mungu, nataka jambo hili unifanyie 1 2 3 kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye biashara, kwenye kanisa, kwenye huduma. Nataka unifanyie 1 2 3. Lazima Mungu umwambie. Lakini kuna wakati mwingine unashindwa kusema kwa sababu unasema fulani aliomba imeshindikana, fulani ameomba imeshindikana, sasa mimi itakuwaje? Ni lazima uchukue hatua. Unaona hawa watu wakachukua hatua.
Maana unapochukua hatua Mungu ndipo anakuwa pamoja na wewe. Wakachukua hatua wakaanza kwenda. Sasa wale Washami wamekaa pale, sijui walikuwa wanakula, maana vyakula vingine navyo vilikuwa mezani, hao jamaa walivikuta. Sasa wakati hawa wakoma wanaenda, wale jamaa sasa Mungu kageuza watu wanavyotembea wale wakoma, wao wakasikia kama vishindo vya magari makubwa ya kivita yanakuja. Kwa hiyo wakakimbia, wakajua mfalme wa Israeli leo si kakodisha majeshi ya wapi na wapi, wanakuja kutupiga. Wakakimbia, wakaacha kambi. Kwa wale wakafika mahali pale, wale wakoma wakafika, wakala, wakashiba, vingine sio wakachukua wakaficha, wanaenda kumwambia mfalme, bwana, huko kuna chakula cha kutosha. Kumbuka ile neno limetamkwa jana na mtumishi wa Mungu. Nani? Elisha. Hivi ni kweli? Ni kweli au wanatudanganya? Ni kweli. Wakatuma watu wakaenda, wakakuta ni kweli. Kwa watu wakaenda wakasomba chakula, wakasomba, wakasomba, wakasomba. Kwa kesho yale majira yanafika, kile chakula kipo. Watu wanakuja kufanya nini? Kununua chakula. Sasa yule askari aliyebisha na akaambiwa na Elisha kwamba utaona lakini hautakula. Ukisoma pale inaonekana kwamba watu wakati wanakwenda kununua chakula, yeye si yuko getini, si mlinzi, kwamba wakati watu ni wengi, ina maana inaonyesha yule jamaa kama vile alipushiwa akaanguka, alivyoanguka wakamkanyaga. Wakamkanyaga, wanakimbilia chakula ndani. Kwa hiyo chakula amekiona kweli kipo, lakini hakula. Wakamkanyaga akafa. Lile neno likafanya nini? Likatimia. Kwa katika ulimwengu wa roho kila neno unalolitamka linakuwa. Wala usiogope, unavyoomba omba tu, omba tu, omba tu. Yaani usichoke, anasema ombeni bila kukoma. Omba tu, omba tu. Mimi mara nyingi nimetamka maneno mengi sana na yakawa. Japo ili maneno yaweze kutimia zipo gharama ambazo natakiwa uzichukue. Hizo taendelea nitakufundisha mbeleni. Kwa lakini amini kwamba unavyoomba Mungu anasikia. Kwenye Yeremia 23:23 anasema mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Na tunaposemaga ulimwengu wa roho sio kwamba ni mbali. Yaani unaposema kwa jina la Yesu naingia kwenye ulimwengu wa roho, ndio umeshaingia hivyo. Yaani kwa jina la Yesu naingia kwenye ulimwengu wa roho. Naomba kitu fulani au nasemesha kitu fulani, tayari umeshaingia kwenye ulimwengu wa roho. Siku moja wakati nakaa Korogwe Tanga, nikasafiri. Kuna mtu nilikuwa namdai fedha yangu. Sasa nikamwambia bwana, naenda nyumbani Dodoma, kuna shida kidogo. Kwa ile pesa yangu vipi? Akanambia, bwana nitakutumia kesho. Kwanza akanambia nitakutumia tu kwenye gari, wewe nenda. Nikamwambia una uhakika? Akasema eh, nikaondoka. Nilipompa mgongo hamna hela wala nini. Na mimi nilikuwa na hela kidogo. Nimeenda mpaka Dodoma, nimefika siku ya kwanza, siku ya pili. Kani nikipigia simu, ngoja ngoja. Ngoja ngoja. Sasa siku hiyo imefika wiki. Sasa nikipiga simu zangu hapokei. Nikiwapigia majirani zake wanampelekea simu, bwana jamaa nataka ongee na wewe. Namsikia kabisa anasema hivi, mwambie hayupo, mwambie hayupo. Namsikia kwenye simu. Akasema sasa huyu jamaa mwambie hayupo, wakati namsikia. Akili ikaja nikasema sio mbaya, ngoja niende kwenye ulimwengu wa roho. Sasa mama alikuwa na shida fulani ya hela, nikamwambia sasa huyu mtu nimeshampigia wiki lakini leo atanitumia hela, nimeamka asubuhi. Mama akasema sasa atakutumia hela wakati umeshampigia wiki nzima hapokei, ukipigia wenzake hapokei. Nikamwambia mama, mimi ninayo njia nyingine. Njia gani? Kaambia mimi simekwambia nimeokoka, maana mamangu hapo alikuwa bado ni Mkatoliki na haamini katika kuokoka wala maombi. Hata nilipookoka tulisumbuana, unaokoka kwa sababu ya nini? Wewe kijana utaweza kuokoka? Nikamwambia ndio nimeokoka. Akasema sasa leo tutaona wokovu wako. Nikamwambia sasa nataka leo uone wokovu wangu. Leo hela inatumwa. Tena simu ninazima hii hapa. Nikiwasha atanitafuta yeye. Akasema ni kweli? Nikamwambia yeye. Mama kana andaa vitu vyake pale, nikamwambia simu kaa nayo, nikazima pa nikampa. Nikafunga hiyo siku. Kwanza nimeamka ilikuwa ni saa 4, nikamwambia sasa leo hata hiki chakula mchopika asubuhi sitakula. Kwa hiyo hapa inabidi niunganishe, japo kufunga itakuwa unuie toka jana, mimi nanuia kuanzia hii saa 4. Lakini itakapofika saa 10 tu pesa yangu itakuwa tayari. Akasema sijui labda useme uchawi. Nikamwambia hamna uchawi. Nikazima simu nikampa. Nikakaa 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 mle ndani, nikasoma neno nikasoma neno nikasoma neno nikasoma neno nikasoma neno nikasoma neno. Ikafika saa 8 nikatoka nje. Kuna sehemu fulani tunapoanikaga nguo kuna mti, nikalala pale flat kabisa, nikalala hivi, nikafungulia redio yangu, nikaweka nyimbo za kuabudu, nikaanza kuomba hapo, nikaanza kuomba hapo, nikaanza kuomba hapo, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Sasa maombi yalikuwa ni hivi, unajua katika maisha tunapoishi kila kitu chenye jina maana yake kipo hai. Kila kitu chenye jina kipo hai. Maana ukisikia jina fedha maana yake iko hai.
Na ndio maana ina jina. Hata huu mji tukisema Tanga iko hai kwa sababu kuna jina. Kitu ambacho hakina jina ndio kimekufa. Kitu chochote chenye jina kiko hai. Nikamtaja jina lake nikasema naushika moyo wa fulani, ninautikisa, ninausukwasukwa. Kuanzia sasa hivi amani yake ninaichukua naitia kwenye mfuko. Yaani kwa imani nasema kuanzia sasa hivi amani yake naichukua naitia kwenye mfuko kwa jina la Yesu. Aanze kutangatanga, yani moyo uanze kurukaruka kama maharage yanavyorukarukaga jikoni kwenye sufuria. Nikaomba, nikaomba, nikatamka, nikatamka, nikasemesha, nikasema kwa jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Naenda pale Korogwe alipo, kwa jina la Yesu, haijalishi amelala muda huu au anatembea au yuko kazini au yuko ofisini, miguu ianze kuwaka moto, yani huo moyo huo unalipuka. Nikaanza kupuliza moto. Uf, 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 uf. Nikasema, nikamaliza, nikatulia, nikaangalia saa 9, ngoja ifike saa 10. Ilipofika saa 10 kamili, nikamwambia mama lete simu. Nikawasha, ile kuwasha tu. Nikasema sipokei, weka hapo bado kwanza ni futuru kabisa. Yaani simu zinaita, naambia mama si nilikwambia uko tayari? Tulia kwanza, apapalike kwanza. Kapiga miskulu kama 8 kwanza. Ile ya 9 nikapokea. Vipi? Una shida gani? Bwana mtumishi, hujui toka asubuhi na kutafuta, nikutumie lako. Nikamwambia hela gani? Si ile yako naenda. Nikamwambia wewe umeshakataa kuongea, wewe kaa nayo nimekusamee. Hapana, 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 hapana. Nikamwambia bwana kazi nyingi nakata simu. Usikate bwana mtumishi, usikate. Nikamwambia kwa hiyo nakutumia na kutolea. Nikamwambia wewe kaa nayo nitaikuta huko. Maana yake kusema na kutolea nitakatwa kana. Hamna, hamna. Ya kutolea nitatuma. Nikamwambia haya tuma. Yaani dakika hii hapa. Nikaenda kwa wakala nikatoa, nikamwambia haya mama ulikuwa na shida ya shilingi ngapi? Halo, hivi ni kweli? Nikamwambia hii hapa shika na hizi nyingine zilizobaki kaa nazo, nikiondoka utanipa. Alishangaa. Toka siku hiyo mpaka leo mamangu hamna kitu anafanya bila maombi. Alikuwa ni mpenda waganga huyo, anawajua waganga karibia wa mkoa wa Dodoma wote. Lakini toka siku hiyo kila kitu ananipigia. Bwana, tunaenda shambani sasa kupanda mahindi. Nikamwambia shika mahindi. Na yasemeshea neno. Kwa hiyo inakuwa. Siku moja pia niko Korogwe huku nikaa na shamba langu nalima. Sasa nimeenda kule nimelima kama heka moja tu na nusu hivi. Nikaanza kwanza kuomba kwamba hapa kabla ya kupanda inabidi niombe. Nikashika ule udongo nikasema, ewe udongo, na kusemesha kwa jina la Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekanyaga hapa. Mbegu hii nitakapoiachilia ndani yako ikazae. Inawezekana zipo roho nyingi za mapooza. Inawezekana wengi walipanda juu yako mbegu hazikuota kwa sababu kuna roho ya mapooza. Inawezekana ardhi hii watu walifanyia matambiko, lakini kuanzia sasa hivi ninaitakasa kwa jina la Yesu. Nikashika yale mahindi nikasema, wewe mbegu nakutuma kwenye ardhi, manake ukazae, ukazae, ukazae na kuongezeka. Imeandikwa mtazaa na kuongezeka, ukazae na kuongezeka. Nikasema, nikasema, nikasema amen. Nikapanda yale mahindi. Sasa kipindi cha palizi kukatokea mkutano. Unajua tena wokovu, kukatokea mkutano, mchungaji akanambia, kuna kanisa wana mkutano wameomba vyombo na vyombo hivi haviwezi kwenda bila wewe. Nikamwambia baba, unajua sasa hivi ndo naanza kupalilia. Akasema hamna, wewe nenda tu, wewe nenda tu mwanangu, usijali. Wewe nenda tu, watakupa hela ya kupalilia. Nikamwambia sawa. Nikaenda kwenye ile kanisa tukafanya mkutano wa siku 7. Yaani siku ya mwisho hata 100 sikupewa. Maana hata ile vile vyombo nilivyobeba kurudisha kanisani nilipa kwenye guta 5,000, ile pia nilitoa ya mfukoni. Nikabaki sina hata 100. Nikamwambia inakuwaje? Wiki nzima. Na unajua majani ya Tanga yanavyokuwa, yanakuwa usiku na mchana. Kwenda shambani nakuta majani yako hapa, mahindi yako hapa. Kwa hiyo hindi unafaa kutafuta kwenye majani. Kahindi kako ndani kamekonda, kamenyong'onyea. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa inakuwaje? Mimi naona mahindi niaache tu. Lakini nikakumbuka niliomba, nikaanza kupalilia hivyo hivyo, nikapalilia nikakomaa kama wiki 2 nikamaliza. Nilipomaliza kamvua kakanyesha. Kalivyonyesha kidogo mahindi yakaanza kuinuka inuka hivyo hivyo, yakainuka yakawa mazuri. Sasa ujue shetani naye yuko kazini hajalala. Ikafika Jumamosi nikarudi mjini, nikaenda kanisani, kurudi shambani kuna wale wa Masai wale wa Mbulu wameachilia ng'ombe mahindi yameliwa usiku kucha. Yaani ukienda barabarani, yaani ukienda shambani barabara tu za ng'ombe hivi.
Yaani yale mahindi niliyokuwa naona ni mazuri nategemea tegemea, wamevunja, yani wamefaa kukatia kama hapa pap, kimebaki kishina. Yaani wametafuna wale ng'ombe. Siku hiyo mvua imenyesha, nimeamka asubuhi nikafika nashangaa tu machozi yanatoka. Yaani hasira imepanda. Sasa unajua mvua ikiwa imenyesha miguu ya ng'ombe inajulikana imeenda wapi. Tukafata, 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 tukafika kwenye boma moja asubuhi mida ya saa 2. Kwamba wale ng'ombe tunaona kabisa wameingia ndani. Yaani sasa mpaka wale wenyewe wanaochunga wanawafukuza ng'ombe waende kuchunga hawataki kwa sababu wameshiba mahindi. Tukamwambia jamani, ng'ombe wenu wameharibu mashamba. Akasema ng'ombe gani? Kaambia ni hao. Umewakuta shambani? Hamna, lakini miguu si hapa. Kaambia sasa unajuaje kwa ni ng'ombe hao? Unajua Masai ni wabishi sana na Wamburu. Nikawaza mengi. Nikawaza mengi. Nikasema hapa nimfuate jamaa mmoja anaitwa Yasini, tulikuwa tunalima naye jirani. Sasa hapo kwenye wokovu nimetoka. Hapa nikaazime lile gobole. Yule jamaa alikuwa na gobole lake anawindia manyani. Nikamwambia nikachukua ile gobole. Unajua Wahehe tulivyo na hasira. Hapa nikachukua ile gobole alafu niwavizie hawa jamaa. Kama nisipopiga ng'ombe mkubwa kabisa, nimpige yeye mwenyewe. Nikawaza, nikaenda paka kwa Yasini, nikamwambia ise, ile gobole yako vipi bwana? Akasema ipo, kwani vipi? Nikamwambia kuna nguruwe linanisumbua sumbua pale. Nimelifuatilia fuatilia, nimejua linapolala. Nipe. Akasema sasa ila kuna kitu fulani kimeharibika, subiri kwanza mpaka baadaye. Nikamwambia basi likiwa tayari niambie. Akasema poa. Nikarudi kibandani nikalala. Nikamshukuru Mungu nikalala, lakini baadaye Mungu ananiambia hapana, wewe tulia, utaona nguvu ya Mungu kwa kuwa uliomba. Na hii kazi ya ulinzi ilikuwa ni ya Mungu na Mungu ni wa miujiza, wewe muamini Mungu. Nikasema nikapata amani moyoni, nikasema basi sio mbaya. Nikarudi wapi? Mjini, nikayasusa na mahindi, nikakaa, nikasema hata nikipata ya kuchoma basi. Cha ajabu nilivyoenda mjini nikakaa kama mwezi mmoja, kwenda kurudi yale mahindi yaliokuwa yamekatiwa kama hapa hivi, na maana yameunga tena, yameunga, yamechomoka, alafu yamejaa tena. Ile siku nimekuta shamba mpaka najiuliza mara mbili mbili, hili ndio lile shamba au mahindi yako vizuri? Nikaona kweli Mungu ni wa ajabu. Ni kwa sababu nini? Nikakumbuka ile neno kwamba mahindi niliagiza kwenye nini? Kwenye ardhi. Yaani mpaka sasa ng'ombe wanakuja kula, maana ni kama kulikuwa kuna roho fulani hivi la mauti, lakini Mungu akaingilia kati. Yale mahindi sikufichi, nilivuna gunia 30 katika heka 1.5, lakini yameliwa na ng'ombe. Nimechelewa kupalilia, nikavuna gunia ngapi? 30. Nikamwamini Mungu, nikasema kweli Mungu, hakuna neno unaweza kusema Mungu asilifanye. Haleluya. Kwa hiyo kutamka ipo nguvu sana katika kinywa chako, na ndio maana unaona kwenye kitabu cha Mithali sura ya 18 kuanzia mstari wa 20 pale. Hebu tusome Mithali 18 kuanzia mstari wa 20 na wa 21. Tuone Mungu anasema nini pale. Mithali 18 20 mpaka 21. Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Amen. Nao waupendao watakula nini? Matunda. Kumbe tumbo linajazwa matunda ya kinywa. Kwa hiyo matunda ya kinywa au matunda ya mdomo ni maneno. Kwa yale maneno unayotamka. Kuna watu baada ya kupitia kwenye hali ngumu walijitamkia maneno mabaya, na yale maneno yamegeuka kuwa kifungo kwake. Yamegeuka kuwa kifungo kwake. Kila kitu anachokifanya kinakuwa hakiendi. Kuna mtu mwingine aliumizwa tu kwenye mahusiano, akasema kama mahusiano ni hii, kama wanawake wenyewe ni hivi, mimi sitaoa maisha yangu yote. Kwa sababu alikuwa na hasira. Lile neno lilitamka kwa uchungu mkubwa sana. Alitamka kwa uchungu, akasema sihitaji tena kuoa. Kama wanaume ni hawa, sihitaji tena kuolewa maisha yangu yote, bora nikae mwenyewe, sihitaji tena. Kwa aliposema sihitaji tena, akasahau. Amekaa, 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 miaka kadhaa imepita, anahitaji kuoa, anahitaji kuolewa. Je, amesahau kwamba kuna maneno aliyatamka kwamba nisioe tena kama wanawake ni hawa, au kama wanaume ni hawa, sihitaji tena kuolewa tena. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa kile kifungo mtu amesahau. Amesahau kwenye maisha yake kwamba nilishawahi kutamka maneno. Sasa kwa sababu watu wengi Kwa walokole wengi tuna tabia fulani ya kujihesabia haki kwamba Yesu alimaliza. Yesu alimaliza pale msalabani. Hapana, Yesu alianzisha tu safari, wala hakuna. Yesu alianzisha, alituonyesha kwamba inatakiwa tuishije ili tumshinde shetani, inatakiwa tuishije, inatakiwa tuweje ili tuweze kushinda majaribu, ili tuweze kushinda nguvu za giza, inatakiwa tuweje, kwa sababu yeye Yesu naye alikuwa kama sisi, alikuwa mwanadamu. Kwa hiyo majaribu yote alikutana nayo, lakini yeye alifanya nini? Alishinda. Kwa alituonyesha njia ya kufanya, na yeye mwenyewe alikuwa ni muombaji sana, muda wote yuko mlimani anaomba. Kwa alituonyesha kwamba ili muweze kushinda ni lazima muwe hivi, na ndio maana kuna maana anasema mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba, kwamba alituelekeza. Na ndio maana anasema kwenye Mathayo, anasema mimi msizani nimekuja kuleta amani duniani, bali upanga. Sasa unafikiri upanga ni wa kukatia mboga au kachumbari? Hapana, upanga kazi yake ni vita tu, maana yake ameleta upanga. Kwa sasa sisi tunapokaa tunasema Yesu amemaliza, Yesu amemaliza, huo ni uvivu wa maombi. Huo ni uvivu wa nini? Wa maombi. Kwa hiyo tuseme, kwa hiyo unajikuta mtu ulishajitamkia maneno mabaya. Inawezekana ulijitamka mwenyewe, au inawezekana maneno walikutamkia wazazi au majirani au marafiki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama haujakumbuka kwamba kuna maneno na unaweza kuyafuta, lazima nikuambie kwamba asubuhi ya leo nakukumbusha kwamba maneno yanaweza kukaa kwenye ulimwengu wa roho na neno halizuiliki. Haijalishi uko hapa, unaweza ukatamkiwa mabaya hata kama uko Ulaya, neno linafika. Sijui kama ulishawahi kujiuliza kwamba hivi tuko hapa tunasikiliza redio, tuko hapa tunasikiliza TV, labda kituo cha TV kiko Dar es Salaam, lakini unasikiliza huku. Ulishawahi kujiuliza yale maneno yanapita wapi mpaka yanafika kwenye redio yako, yanafika kwenye masikio yako, au hata hii mic tunavyoongea, sijui kama unajua sauti inafikafikaje kwenye speaker unaisikia. Sijui kama ushawahi kujiuliza kitu kama hicho. Kwa maneno hayana umbali, maneno yanaweza kwenda popote. Sehemu ambapo mtu hawezi kupenya, neno linapenya. Neno linapenya, na maneno yapo kwenye ulimwengu wa roho. Haijalishi yapo ni ya laana au ni ya baraka, lakini kwenye ulimwengu wa roho maneno yapo. Maneno yapo. Kwa hiyo mtu anaweza kukuloga hata kama yuko mbali tu, sio kwamba lazima awe na wewe karibu. Na ndio maana hakuna mtu anaweza kukuloga huku unaona, ila utaona matokeo. Akishakifanya kitu chake utaona matokeo. Kwa na biashara yako imeanza vizuri, lakini kadri siku unavyozidi kuendelea unaona inakuwa mbaya, lakini hushtuki kwamba hapa tayari kuna mkono wa mtu. Kwa hiyo neno linauma, neno linauma sana. Na neno kwa wakati mwingine, maneno mengine ukisikia mtu akikusema vibaya unachukia. Hilo ni neno tu, hajakuchoma na mkuki, ni neno tu. Anaweza akasema neno zuri ukachangamka, ukafurahi. Hilo ni neno tu. Kwa maneno yana uwezo sana kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma Biblia vizuri kwenye Wafalme utaona wakati Eliya aliwaua manabii wa Baali 400. Eliya huyo huyo. Lakini siku moja kuna neno, hilo neno lilitumwa na mtu, tena neno limetoka kwa mwanamke anaitwa Yezebeli. Alimtumia ujumbe akamwambia, miungu na inifanyie hivi nisipokufanya kama ulivyofanya mojawapo ya manabii hawa. Eliya akasahau kwamba nimeua manabii 400, nimechinja, nimefanya hivi, nashusha moto na ukashuka. Alisahau yote kwa ajili ya lile neno lililoingia tu kwamba kesho unakufa. Akaanza kuhaha, akakimbia. Ukisoma Biblia utaona akaenda akasimama sijui kwenye mletemo, akaanza kuomba afe. Kisa nini? Ni neno tu. Mpaka Mungu anamtuma kunguru anamletea chakula kwamba kula, bado safari ni ndefu. Ni neno amelisikia. Ni neno. Kwa hiyo kuna nguvu katika maneno. Ndio maana unaona wale watu wanaopigana mabondia anatanguliza neno. Kwa hiyo vita ya maneno ni kubwa sana. Vita ya maneno, neno likiingia linaweza likakunyong'onyeza kabisa. Nakwambia huyu raundi ya kwanza tu, ngumi moja tu, tunamsikiaga Mandonga. Ngumi moja tu. Ukiingia kwangu umeyakanyaga, ngumi moja tu. Sasa ule kama wewe mpambanaji wewe ni muoga muoga, yani ukisikia tu ule mkwala, unaona hapa sitoboi. Hapa ni neno tu, wala yani ni neno tu. Kwa hiyo neno lina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho, maneno yana nguvu. Na katika maombi ambayo mtu itakuwa uombe sana, kama mengine maombi ya vita huyajui, omba tu maombi ya kufuta maneno. Asubuhi ukiamka, kwa jina la Yesu ninafuta maneno yote, ninafuta maneno yote walio nitamkia usiku, waliotamka mchana, jioni, maneno yote ya kichawi, maneno yote yanayorudisha nyuma, maneno yote nayafuta kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu nafuta, kwa damu ya Yesu nafuta. Nenda jioni tena ukirudi hivyo hivyo.
Kesho kirudi hivyo hivyo, kesho kutwa kirudi hivyo hivyo. Hayo ni maombi mepesi sana, yani marahisi sana, lakini yana nguvu na yatakusaidia, kwa sababu kinachotufanya watu tunakuwa hatuendi ni nini? Ni yale maneno mabaya tuliojitamkia au tuliotamkiwa. Hata kienda kwa mganga unafikiri wanatamkaga tu maneno. Kwa mfano maombi yale, uchawi wa kuharibu nyota, wanatumia vitu kama vitatu, vinne, vitano. Wakichukua yale maji ya maiti wakaweka hapa, wakachukua mayai visa wakaweka hapa, wakachukua kinyesi cha binadamu wakaweka hapo, hapo wanachafua mtu hapo, wakachukua na mchanga wa kaburi wakaweka hapo, vitu vinne. Alafu wanafanya vitu vyao, lakini mwisho wa siku unakuta ni neno tu. Kama jinsi yai visa likipasuka linanuka, watu hawakai. Ni neno tu. Kama yai visa linavyopasuka linanuka, watu hawakai, ndivyo na biashara hii wateja wasikanyage, yani wasikae hapo. Alo, hawatakaa. Hawatakaa, duka lako linanuka, yani kila wakipita, huyu anauza kitu gani? Wanakupita, huyu anauza kitu gani? Yani mtu anakuja kabisa, anarudi. Kuna neno liko hapo katikati hapo. Kuna kitu tayari, kuna kiambazo ameshaweka, wewe hukioni. Wanasema kama jinsi maiti ikioshwa mara moja ikizikwa, basi haikumbukwi, huyu mtu hatakumbukwa. Kama jinsi mtu akifukiwa kwenye kaburi, watu wakienda ndo moja kwa moja, huyu asikumbukwe. I say, hicho kifungo bwana, kama utakuwa unaomba kwa maombi, kama naombea ugali, haki ya Mungu hutakaa ukifungue. Lazima ujue kitu kimoja kwamba kila kufuli lina ufunguo wake. Unajua maombi ni ufunuo tu, ni ufunuo mdogo sana. Lakini kwa sababu sio watu wa kusoma neno, sio watu wa kujifunza, hauwezi kutoa. Yaani hauwezi kutoboa kwa sababu anasema kila kufuli na ufunguo wake. Hata makufuli tunaonunua dukani kuna kufuli lingine. Kwa mfano ufunguo tunaofungulia hapa, huu ufunguo hapa huu hauwezi kufungua kwenye ile kufuli la kawaida. Hauwezi. Hauwezi. Au ukichukua ile funguo unaofungulia kwenye kufuli la kawaida useme uje ufungue kwenye kitasa hiki, ni ngumu. Ni ngumu sana. Kwa hata ile makufuli hata kama ametoka kampuni moja, kuna la 2000, la 3000 na la 5000, funguo zake hazifanani. Kwa kila yani jinsi hivyo kila shida ina utatuzi wake. Kwa lazima ujue namna ya kuomba. Maombi ni mafunuo, maombi ni mafunuo. Maombi ni mafunuo. Mimi siku moja nikaomba, nikaona mbona kama kuna kifungo akafunguki. Sikio nikaingia ndani. Nimeenda kuoga bafuni. Nimetoa nguo zote nikasimama pale. Nikasema kwa jina la Yesu, aliyenifunga hana nguo na mimi leo nafungua. Mbona kifungo kilitoka? Ala. Hivyo unajua wachawi wana hayo ni mafunuo, ni maombi, na pepo na shetani anajua, na ndio maana hatakagi toa. Si kila kitu ni kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu basi. Kwa jina la Yesu natoa, kwa jina la Yesu natoa, kwa jina la Yesu. Unatoa nini? Manake jinsi tulivyo hapa ndani ndivyo mapepo yalivyo. Lile si jeshi. Jinsi ndivyo ilivyo, jinsi tulivyokaa hapa. Sasa hapa wakiita, mimi naitwa Musa. Mtu akija huko nje akaita Musa, atakayeitika ni mimi. Wewe umesikia ila utanyamaza. Uongo kweli? Kwa hata mapepo na matatizo yako hivyo hivyo ndani. Sasa ukisema tu kwa jina Yesu toka, atoke nani? Maana lazima ulitaje. Kwa hiyo likitajwa Maimuna Subiani inabaki, ambia wewe Maimuna ushatajwa toka. Natoka. Lenyewe limebaki. Linaendelea na kazi. Likisikia we sijui Subiani, Subiani umeitwa wewe. Toka uende. Linatoka. Lingine limebaki. Kwa unavyoenda mbele za Mungu ambie kila roho ya matatizo, roho ya umaskini, roho ya kuto sijui kufanya nini, roho ya kuto kuolewa au kuto kuoa, roho ya kurudi nyuma, roho sijui ya nini, lazima uhitaje, lazima uhitaje. Sio unaomba tu, unaomba tu kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu kitu gani? Lazima utaje. Na hata Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu, eleza shida yako upate kupewa haki yako. Kwamba lazima unavyoingia mbele za Mungu kuomba, omba kama hautaomba. Yaani maombi ni kama kichaa. Yaani ukijifanya wewe ni mstaarabu na una akili timamu kwenye maombi, wala hakuna kitu utatoboa. Yaani utawekewa mikono. Utawekewa mikono, nasema huyu hana upako. Unaenda hapa. Unawekewa mikono, nasema huyu hana upako. Mwisho wa siku sasa unaanza kuwa na kiwalazi kwa mikono ya watu. Maana kuna wengine ni wakulima, mikono ni migumu. Kwa hiyo akikwambia toka toka, changanya nywele zinatoka. Sasa kwenye ukoo wenu wakiangalia mbona kwenye kiwalazi hamna, ni kwa sababu ya kuwekewa mikono, kwa sababu huna imani. Huna nini? Huna imani. Imani yako imekufa. Kwa hiyo wewe ni imani yako tu na kuomba. Mungu anafanya. Mungu anafanya nini? Anafanya. Haleluya. Kwa hiyo mahali hapa tulipo tunajua, je, kanisa letu linaitwaje? Labda ni inaitwa EL GIBBOR, eh? EL GIBBOR. Kwamba kwa jina la Yesu ili kanisa ninaliamsha, Naliweka juu likang'ae, litaangaza mtaa huu wote, litakuwa ni hili. Itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo tu. Nafungua malango ya kanisa hili. Nafungua malango, nafungua malango. Hivyo tu, hivyo tu. Manake tumeokolewa ili tufanye nini? Maana sisi ni kondoo. Mchungaji hawezi kuzaa kondoo. Kondoo ndo huzaa kondoo. Kuta mchungaji naye amezaa kondoo ni maajabu. Kwa sisi kondoo ndo tutakuwa tuzaliane wenyewe kwa wenyewe. Tuongezeke. Maana sasa hata mchungaji akishaona vikondoo hivi viwili, anavichunga, anaipa majani. Kesho hivyo hivyo viwili, anaona mwisho wa siku hivi ni vya kuuza, havina faida. Hata wewe unafuga kuku hazai. Kuku alizai lipo tu. Kuku hazai, ana kazi ya kula, anamaliza mapumba, atakutia hasara, fukuza. Kauze huko hadi ubadilishe ununue hata mbuzi. Amen. Kwa hiyo ana neno nasema shoka liko tayari kwenye mti. Kila shina, kila mti usokata usozaa matunda unakatwa. Kwa hiyo ukikaa huzai utafyekwa. Na kukatwa ni kufa. Unafikiri mti ukiukata ukidondoka unakuwa hai tena? Unakufa. Kwa hiyo utavunwa. Kama huzai utavunwa. Kwa hiyo imetupasa tuzae kwa sababu sisi ni kondoo, tulete kondoo wengine. Kwa hiyo tuna kawaida tu bana, umekaa na jirani zako, rafiki zako, bana twende Jumapili katutembelee kanisani. Wewe mwambie ni maneno tu bana, karibu bwana mpendwa, karibu kanisani bwana, karibu bwana. Karibu unatembea, kuna wamama wengine wako mitaani wamekaga, wanashindaga tu wamekaa. Unanunua na nusu kilo ya sukari unampelekea mama, bwana tunakaribisha kanisani bwana, karibu uje uombe, karibu bwana, Mungu anaweza. Siku ya kwanza, mara ya pili, mara wiki ya tatu atasema hebu ngoja niende nikaangalie. Ni maneno tu umemwambia, maneno yana nguvu sana. Maneno yana nguvu sana. Yaani unapomwambia maneno yana nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku mwambia twende sasa, kama sada tuko 10. Tukapiga baada ya wiki tatu tukaongezeka 20. Baada nini mwisho wa siku najikuta tupo wengi. Ni kwa sababu ya nini? Maneno yako tu yawe yana nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda mbele za Mungu kuomba kwamba kila neno baya nililotamkiwa. Somo ni refu, siku nyingine tutaendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza, tutaendelea kujifunza. Mimi wakati fulani nilipookoka, kuna mama wa kwanza ambaye nilikuwa tumepata naye mtoto, tukawa hatuko pamoja. Sasa kila siku usumbufu, usumbufu, usumbufu. Hela ama tu unajua unapokuwa umeokoka mambo fulani kama vile waga anayumba. Hela matumizi ya mtoto. Wewe mwanaume suruali. Zikaenda kaenda. Alafu kila nikisema leo niko kwenye uwepo. Unajua shetani ni mbaya sana. Kila nikisema leo naingia kwenye maombi niombe. Yaani ukifunga tukifika muda fulani unataka kuanza maombi, simu ni yeye. Pumbafu mkubwa wewe. Huyu mtoto ulimzalia nani? Kwa hiyo moyo unaumia. Na shtukajua baadaye nikajua huyu ni shetani. Unajua bwana, mwili ni adui. Mwili hautaki maombi. Labda tu nikwambie mwili hautakagi maombi, na ndio maana siku ukisema kesho nafunga, saa 10 usiku una njaa. Saa 10 usiku una njaa, ukishtuka tu una njaa. Hivi jana sisi sijashiba, naona nisifunge. Nifunge wiki ijayo au nifunge kesho ili leo nile vizuri, ili nishibe kesho nifunge. Kwa hiyo unaweza kushangaa asubuhi tumbo linaanza la kuhara asubuhi. Hiyo ilishanitokea zaidi ya mara 5, mara kwa hiyo nikawa nagairi kufunga. Mwisho wa siku nikasema hiyo siku nimeamka na upako wangu wa kufunga, tumbo likaanza tena rrrr, nikasimama. Rrrr, nikasema tumbo sikiliza. Mwili usinisumbue, maana yake Biblia imeandika kwamba mwili na roho vimeshindana, maana hivi tangu asili vinapingana. Sasa mwili sikiliza. Yaani Mungu kukupa tu zamana unibebe, naona unanisumbua sana. Unanisumbua. Sasa nakunyamazisha kimya. Hiyo sitaki kuisikia kwa jina la Yesu, tulia kimya. Tumbo likatulia, nikashangaa tu nikafunga. Kwa hiyo nikajua kumbe mwili wewe shida yako ni maombi. Kwa hiyo mwili wako ukiusikiliza sana hauwezi kufanya chochote. Hauwezi kufanya maombi kwa sababu utakuletea visa vingi, mara kanisani mbali, umechoka, miguu inauma, huna hela ya bodaboda. Kwa hiyo roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo mwili lazima usurutishe. Roho yako lazima iwe ina nguvu. Mwili unaweza kukupeleka jehanamu. Maana wenyewe unajua mimi nimetoka kwa udongo nitarudi kwa udongo. Kwa hiyo sasa huyu hata nikisema niwe naye aombe, aombe, lakini mimi sitafaidika. Anaenda mbinguni ni yeye. Maana kuna nafsi na roho. Kwa hapo hapo vinakuwa vina shida. Kwa hiyo mwili wenyewe unajua utabaki hapa. Kwa hiyo lazima usurutishe. Jua kuomba, jua kuomba, jua kuomba, funga, usijihurumie. Angalau kwa wiki mara 2, mara 3, uwe na kawaida yako. Kwa yule mtu alivyonisumbua sumbua, siku hiyo nikasema Mungu, sasa huyu mtoto atatunzwa na wewe. Nikaomba, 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 nikaomba Bwana. Kule aliko wakatokea wafadhili wazungu walikuja Singida huko. Walipokuja shuleni wakapita, wakapita, wakamkuta.
Sema huyu mtoto tunataka kumsomesha. Mimi nimeomba sasa nataka kumsomesha, mbona huyu sio yatima? Akamwambia mimi mzungu akamwambia mimi najisikia nimsomeshe mtoto kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, akimaliza nitaachana naye. Yule mama tena akanipigia simu, mwanao bwana na bahati, yani kwetu kuna wajukuu wengi, huyu ndo mdogo lakini ndo na bahati. Nikamwambia na bahati gani? Baba yake ana upako, we kazi yako ni maneno tu na mdomo mdomo, haya ongea tena, una shida gani? Kwa kweli mwana hapo cha kusema sina. Nikamwambia tulia hivyo hivyo. Kwa hiyo yule mtoto mpaka sasa hivi wakampa mbuzi, wakampa ng'ombe, mpaka sasa wale tuseme wale mashemeji zangu sasa wakiwa na shida wanachukuaga, mama tuchukue mbuzi wa fulani, mama mwanangu anaitwa Ima, tuchukue mbuzi wawili tutarudisha. Mbuzi wameshakuwa wengi sasa, abadilishiwe ng'ombe. Kwa na ng'ombe wakampa bati 30, ana nyumba, ni mtoto nini mdogo, lakini nilimuombea nikamwambia mwanangu, maisha niloishi mimi hautaishi wewe. Hiyo roho na ikutenga mbali. Mimi nilipita kwenye shida kwa sababu wazazi wangu walikuwa hawajitambui, lakini kwa sababu mimi nimeokoka, wewe utakuwa ni mtu mkuu. Kwa mpaka leo wala hanaga shida. Haumuhimu. Kwa hiyo jifunze hata kutamkia watoto wako. Hata asubuhi wakati mwingine wakiamka tu unabandika mkono, mwanangu nenda ukafaulu, mwanangu nenda ukafanikiwe. Ni vitu kama kucheza cheza tu. Kama unaweza kuongelea habari za mpira, ukaongelea habari za nini za tamthilia, unashindwaje kuongea habari ya mwanao? Kwa sababu ya maisha yao. Huyo ni pepo. Tamka maneno mazuri, futa kila aina ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame, tutakwenda kufuta kila aina ya maneno, lakini mwisho wa siku tutajitamkia baraka, tutatabiri juu ya maisha yetu, tutatabiri mafanikio. Bwana Yesu, nimesimama mahali hapa kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu. Nimesikia neno lako ya kwamba wewe Mungu unayaumba matunda ya midomo. Inawezekana nilijitamkia mabaya. Bwana Yesu, unirehemu, unisamee, unisamee, unitakase, unitakase. Naomba toba kwa maneno yote mabaya. Inawezekana mengine nimetamkiwa na wazazi nilipowakosea wakatamka laana. Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema yaliyotamkwa kwenye madhabahu za giza kwa waganga, wakatamkia biashara yangu vibaya, wakatamkia ndoa yangu vibaya, wakatamkia watoto wangu vibaya, wakatamka kwenye kazi yangu vibaya, wakatamka kwenye elimu yangu mabaya. Ninafuta kila laana ya maneno, kila laana ya maneno, kila laana ya maneno iliyotamkwa mchana, iliyotamkwa usiku, iliyotamkwa alfajiri, iliyotamkwa na mwanamke, iliyotamkwa na mwanaume. Haijalishi, haijalishi huyo mwanamke alikuwa ni mweusi au ni mweupe, alikuwa ni mnene au ni mwembamba, alikuwa ni mrefu au ni mfupi. Hayo maneno kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu iliyotamka hayo maneno, haijalishi yameandikwa kwenye makaburi, haijalishi yameandikwa kwenye bahari, haijalishi yameandikwa njia panda, haijalishi yameandikwa kwenye milima, haijalishi yameandikwa kwenye miamba au kwenye mapango, kwa damu ya Yesu ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho ninashika hiyo damu, damu itakasayo, damu itakasayo, damu isafishayo kwa jina la Yesu. Hiyo damu, hiyo damu, damu ya agano, damu ya Yesu ikavunje kila maagano ya maneno yanayoharibu maisha yangu kwa jina la Yesu. Endelea kufuta kila maneno Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tuko kwenye madhabahu hii mahali hapa katika jina la Yesu. Ulimwengu wa roho na usikie sasa, ulimwengu wa roho na usikie sasa, ulimwengu wa roho na usikie sasa, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninafuta kila maneno mabaya niliyotamkiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno mabaya kwa jina la Yesu yaanze kufutika saa hii, yaanze kufutika saa hii, huko mashariki, huko magharibi, yaanze kufutika saa hii, huko kaskazini na kusini, oh, yalowekwa kwenye juu ya anga au juu ya ardhi, kwa damu ya Yesu. Ewe maneno futika, ewe maneno futika, ewe maneno futika, ewe maneno futika, futika kwa jina la Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Halali iliyopata uhalali, iliyopata uhalali wa kuharibu maisha yangu, hilo neno, hilo neno, hilo neno, hilo neno, hilo neno asubuhi ya leo, hilo neno asubuhi ya leo, hilo neno asubuhi ya leo ninalifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Najitakasa kwa kila uchafu wa Maneno nilotamkiwa, nilojitamkia kwa jina la Yesu, haijalishi yalipata nguvu kiasi gani, haijalishi, damu ya Yesu, kwa neno la Bwana, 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 katika jina la Yesu, kwa neno la Bwana, hayo maneno yafutike, futika, futika. Ewe uliokaa kwenye mlango wa biashara yangu, ewe uliokaa kwenye paa la kanisa hili, ewe uliokaa kwenye milango ya kanisa hili, ewe neno uliokaa kwenye mageti, kwenye kuta, uliyekaa kwenye ardhi ya mahali hapa, kwa damu ya Yesu, hii ardhi inaitakasa kwa damu ya Yesu. Nafuta kila maneno, nafuta kila maneno, hayo maneno yafutike, hayo maneno yafutike, hayo maneno yafutike, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, kwa watoto, futika, toka hayo maneno, maana imeandikwa watoto wako watafundishwa na Bwana nao watakuwa vichwa wala si mkia. Hiyo roho ya mkia imetoka wapi? Hiyo roho ya mkia imetoka wapi? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa na mababu, haijalishi ni miaka mingi kiasi gani, maana tumesoma wakati wa Yoshua alitamka maneno yakaja kutimia. Baada ya miaka 600 inawezekana. Katika mababu vizazi vya nyuma yapo maneno mabaya walijitamkia, walitutamkia au walitamkiwa kwa damu ya Yesu, hayo yakawa yanafuata kama mizimu. Kwa jina la Yesu hayo maneno nayafuta, nayafuta, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano kwa upanga wa neno la Mungu, nakata mawasiliano kwa upanga wa neno la Mungu, nakata mawasiliano kwa upanga wa neno la Mungu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe giza, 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 mimi ni nuru, ewe giza, mimi ni nuru. Na imeandikwa ya kwamba wala giza halikuishinda nuru, nuru yang'aa gizani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kujitamkia kwamba wewe ni nuru, endelea kutamka kwamba kila unachokifanya kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa kikang'ae, kuanzia sasa kikang'ae, kuanzia sasa. Maana imeandikwa ya kwamba neno la Bwana Mungu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Kwa jina la Yesu, neno la Bwana ni mwangaza na njia, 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 katika jina la Yesu. Kwa hilo neno tukaangaze, kwa hilo neno tukaangaze, kwa hilo neno tukaangaze, kwa hilo neno tukaangaze katika jina la Yesu. Roho za magonjwa hazina mamlaka, roho za umaskini hazina mamlaka, roho za kukataliwa hazina mamlaka, roho za kufeli hazina mamlaka, roho za kurudishwa nyuma hazina mamlaka. Kwa jina la Yesu, roho za kutokuongezeka hazina mamlaka, taongezeka kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ardhi na ijue kuanzia sasa, anga na lijue kuanzia sasa, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini ijue kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kwa neno la Bwana tunafungua kila malango, kwa neno la Bwana tunafungua kila malango, tunafungua kila malango katika jina la Yesu. Kwa neno la Bwana tunafungua kila malango, kila malango, kila malango, kila malango yawe wazi, yawe wazi usiku na mchana, maana imeandikwa ya kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi, hatafungwa usiku wala mchana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yawe wazi, yawe wazi, malango ya mikono, malango ya fahamu, malango ya miguu yawe wazi kuanzia sasa, yawe wazi kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Na kanyaga nguvu zote zinazofunga malango kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la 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 Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno lako e Bwana na likae ndani yetu, neno lako na lijae ndani yetu, katika akili zetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali. Umepata wapi uhalali? Ewe pepo wa kuzimu, ewe shetani, huna mamlaka ya kufuatilia maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, tunakutukuza, tunajitamkia yaliyo mema, yaliyo mema. E Bwana, kila aliyekanyaga mahali hapa, maombi yake leta mbele zako. E Bwana, na yapate kibali katika jina la Yesu, na yapate kibali, na yapate kibali, na yapate kibali, na yapate kibali. Maana Daudi akasema ya kwamba mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu.
Ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashariki achia watu hawa, magharibi achia watu hawa, kaskazini achia watu hawa, oh, kusini achia watu hawa, ardhi achia, anga achia, bahari achia, milima achia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye nguvu, nastahili sifa peke yako, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Rikaboria, mirikiko soikikasia. Yirikabo koria sirikabo koria sirika shokoria. Rikika so imoria tikasirike okosi. Rikabo korika sirikabo siasia. Yebo korika saikiriko. Riboko tika sirikabo koria sirika shakiabo. Rimoko rika saikika sorikabosia. Morika sarikaboria sorikabo. Mirika sarikiko so yebokotika sarikabokuya. Ikabokotika sarikaborikasikia. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu mwana Mungu aliye hai. Naachilia nguvu yako na uwezo wako. Nguvu yako na uwezo wako e Mungu nawaachilia kwa watu hawa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mjoli wako e Mungu wa mbinguni, mtumwa wako ambaye siku hiyo amesema madhabahu kwako Mungu wa mbinguni. Yesu namfunika kwa moto. Nakataa roho zote za mipizi juu yake. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namfunika e Mungu wa mbinguni. Yesu malaika wa mbinguni, malaika walinzi ukamlinde. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yehova. Wewe ni Mungu unayesikia, Mungu unayejibu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amina.